Jinsi ya kuisafisha figo na kuitunza. Figo yako ndio usafi wa damu yako na uzima wa viungo vyako. Kutunza na kusafisha figo kwa njia za asilia ni muhimu ili kuhakikisha afya nzuri ya mfumo wa mkojo na kuzuia magonjwa kama vile mawe ya figo na kushindwa kufanya kazi kwa figo. Hapa kuna baadhi ya njia za asilia unazoweza kutumia kutunza figo zako kabla hazijaharibika. Kila kitu huanza taratibu kabla akijawa tatizo kubwa. Zitambue dalili za maradha katika figo. 1. Maumivu ya mgongo hasa katika maeneo ya figo. 2. Maumivu wakati wa kukojoa. 3. Mkojo wenye damu. Kupata shida kukojoa na kukojoa damu. 4. Shida ya kukojoa, kuchoka au kushindwa kukojoa. Mara kwa mara unapokuwa unataka kujoa mkojo utoka kidogo au upatwe na hisia za kushindwa kukojoa. 5. Kuvimba miguu, uso au mikono. 6. Uchovu mkubwa na udhaifu wa mwili. 7. Kichefuchefu, kutapika na kupungua kwa hamu ya kula. 8. Shinikizo la damu la juu. 9. Kupungua uzito au kushindwa kula vizuri. Mtu kuanza kuona mwili ukipungua na kukosa hamu ya kula chakula kama hapo awali. Kama una mojawapo ya dalili hizi au mbili, huenda upo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya figo au tayari figo yako imeanza kupata changamoto. Fanya mambo yafuatayo ili kuanza kutunza figo yako kwa kuisafisha kwa njia hizi. 1. Kunywa maji ya kutosha. Kunywa maji ya kutosha. Maji ni muhimu kwa afya ya figo kwani husaidia kutengeneza mkojo na kusafisha sumu na taka kutoka kwenye mwili. Kunywa angalau lita 2, vikombe 8 vya maji kila siku, na zaidi ikiwa unafanya mazoezi au unapokuwa katika mazingira ya joto. Maji ni muhimu sana kwa afya ya figo. Ukiwa katika mazingira ya joto, weka maji safi kwenye chupa na kutembea ukinywa. 2. Tumia matunda na mboga mboga. Matunda na mboga mboga. Matunda kama vile tikiti maji, papai, apple na limau ni nzuri kwa figo kwa sababu ni matajiri kwa virutubisho na maji, na pia husaidia kusafisha mwili kwa njia ya asili. Mboga mboga kama vile spinachi, kale, brokoli na avocado pia ni muhimu kwa afya ya figo, hivyo tumia hivi vitu kwa kadri uwezavyo. 3. Limau lemon. Limau au lemon. Limau lina asidi ya citric ambayo inaweza kusaidia kuvunja mawe ya figo na kusaidia kuzuia kutengenezeka mawe mapya. Kunywa juisi ya limau katika maji ya uvuguvugu asubuhi kunaweza kusaidia kutunza figo zako. Kunywa juisi ya limau katika maji ya uvuguvugu asubuhi kunaweza kusaidia kutunza figo zako. Pata glasi moja mara kwa mara asubuhi kama sio kila siku. 4. Ginga, tangawizi. Tangawizi ni mzuri kwa kuimarisha mzunguko wa damu na kusaidia kusafisha mwili. Inaweza kutumika kama kiungo kwenye chai au kuongeza kwenye vyakula. Pia ina uwezo mkubwa wa kupunguza maumivu na uvimbe kwenye figo. Tangawizi ni mmea wa asili ambao umejulikana kwa faida zake nyingi kiafya, hasa katika kupunguza uvimbe na maumivu. Uwezo wa tangawizi katika kuondoa uvimbe na kupunguza maumivu unaweza kuwa muhimu kwa matatizo ya figo na mengineyo. Hapa kuna baadhi ya njia tangawizi inavyoweza kusaidia. Tangawizi ina kemikali asili kama gingerols na shogaols ambazo ni antioxidants na anti-inflammatory. Hizi husaidia kupunguza uvimbe kwenye mwili kwa kupambana na madhara ya misombo inayosababisha maumivu na uvimbe. Hii ni muhimu kwa matatizo ya figo ambapo uvimbe unaweza kuwa ni dalili ya matatizo kama maambukizi ya figo au magonjwa ya figo sugu. Kazi nyingine ya tangawizi ni kupunguza maumivu. Tangawizi ina mali za kupunguza maumivu kutokana na uwezo wake wa kuzuia hatua za uchochezi. Kwa mfano, tangawizi inaweza kutumika kusaidia kupunguza maumivu yanayotokana na magonjwa ya arthritis au matatizo ya mifupa, lakini pia inaweza kutoa nafuu kwa maumivu yanayotokana na matatizo ya figo, kama vile maumivu ya mgongo au maumivu yanayotokana na mawe ya figo. Kazi ya tatu ya tangawizi ni kusaidia ufanisi wa figo.
Kama tangawizi ina uwezo wa kupunguza uchochezi na kusaidia katika mzunguko wa damu, inaweza kuboresha afya ya figo kwa kuboresha mtiririko wa damu kwenye sehemu hii muhimu ya mwili. Hii ni muhimu kwa watu wanaokutana na matatizo ya figo, kwani figo bora zinahitaji mzunguko mzuri wa damu ili kufanya kazi yake ya kuchuja na kutoa sumu mwilini. Tangawizi ina virutubisho kama vitamin C, magnesium na manganese ambavyo vinaweza kusaidia kuongeza kinga ya mwili. Kinga bora ni muhimu ili mwili uweza kushinda maambukizi ambayo yanaweza kuathiri figo au kusababisha maumivu. Jinsi ya kutumia tangawizi. Kutengeneza chai ya tangawizi. Unaweza kutengeneza chai ya tangawizi kwa kuongeza vipande vya tangawizi fresh kwenye maji ya moto. Hii inasaidia kupunguza maumivu ya mwili na uvimbe. Tangawizi pia inaweza kutumika kutengeneza juice au smoothies. Tangawizi pia inaweza kutumika kama kiungo katika mchanganyiko wa juisi au smoothies za matunda na mboga za majani. Kutumika kama kiungo katika mchanganyiko wa juisi au smoothies za matunda na mboga za majani. 5. Chai ya majani ya dandelion. Chai ya majani ya dandelion. Dandelion ni mmea wa asili ambao unasaidia kuchochea utendaji kazi wa figo na inaweza kusaidia katika uondoaji wa sumu mwilini. Unaweza kuutumia kama chai kwa kuongeza majani ya dandelion kwenye maji moto. Kumbuka kuwa njia hizi zinasaidia sana kama bado changamoto yoyote ya figo haijawa kubwa, na ikiwa kuna tatizo tayari kwenye figo yako usiwe na wasiwasi, ondoa wasiwasi, wasiliana nasi kwa kubonyeza link chini ili kuweza kupata msaada ambao utakuja kujiona ni mtu mwenye bahati baada ya kupona, na utakuwa mtu utakayekumbuka hili kila wakati. Kwa kusafisha na kutunza figo kwa kukupatia bidhaa za asili zenye nguvu ya juu asili itakayoweza kufanya haya, bonyeza link sasa.